Na baada ya kupata taarifa hizo za bomoa bomoa, na sasa ni mkoani Morogoro ambapo polisi mkoani humo imewatia mbaroni watu 25 kwa kosa la kuuza dawa za kulevya aina ya heroin zenye gramu 72.6, mirungi yenye uzito wa kilogramu 10.5 na misokoto ya bangi 183 sawa na kilogramu 48 na gramu 91.8. Mbali na tukio hilo, watu wanane wamekamatwa kwa makosa ya wizi wa mali zinazosafirishwa kwa njia ya barabara kati ya Iringa, Morogoro, Morogoro Dodoma na Morogoro Dar es Salaam, maarufu kwa jina la Shusha Shusha au Ngedere, ambapo baada ya kufanyiwa upekuzi na jeshi la polisi watu hao wamekutwa na mali mbalimbali. Taarifa ya Peter Lawrence inafafanua zaidi.
Lakini ziko hizi hapa zinatengenezwa na zinauzwa kwa bei tofauti sana na mtu anazonunua.
Ni mwendelezo wa matukio ya uhalifu yanayoendelea kutokea mkoani hapa, hatua iliyopelekea jeshi la polisi kuanzisha msako maalum kwa wote wanaojihusisha na matukio ya uhalifu. Kamanda wa polisi mkoani hapa anabainisha watuhumiwa waliokamatwa katika msako huo.
Kamata booster tano za amana za kete 132 za heroin sawa na gramu 72.6 na mirungi imeiona pale, kama mnaangalia pale kuna mirungi ambayo ni gramu 10.5. Tumekamata misokoto 183 ya bangi ambayo ni sawa na kilogramu 48 na gramu 91.8. Watuhumiwa waliokamatwa ni 25.
Kamanda Poa kuishia hapo, akatoa ufafanuzi juu ya tukio.
Tumekamata watuhumiwa wanane. Watuhumiwa waliokamatwa ni Elias Gideon miaka 22, huyu ni dereva wa bodaboda mkazi wa Majengo. Mwingine ni Zamoyoni, huyu ni Zamoyoni Omari miaka 25, huyu ni mama ntilie mkazi wa Majengo. Ajida Sef miaka 18, dereva wa bodaboda mkazi wa Majengo. Bernard Chande mkulima mkazi wa Kihonda Uyuni. Omari Mfinanga miaka 20, dereva wa bodaboda. Na utaona tunawakuta dereva wa bodaboda kwa sababu ya kufacilitate mzigo unapochukuliwa wanaweka kwenye pikipiki na kuondoka.
Ili kuendelea kuwatia mbaroni wahalifu mbalimbali mkoani hapa, jeshi la polisi limewataka wananchi kuunga mkono operesheni shirikishi na kutoa taarifa za wahalifu wote ili waweze kukamatwa. Peter Lawrence, Star TV.